Katika wasaa mwingine, karibu mtazamaji wa The World News, na tunakufahamisha ambayo yanajiri huko ulimwenguni. Moja kati ya taarifa tuliyokuwa nayo ni kwamba Washington imepeleka ndege mpya ya mapambano inayofahamika kama B-52, hii B ikimaanisha Boeing. Washington imepeleka washambuliaji hao huku kukiwa na ongezeko la mashambulizi nchini Lebanon, Iran, Israel na Palestina. Ripoti za Air and Space Forces Magazine zikiwanukuu maafisa wa Kimarekani. Kamandi kuu ya Marekani CENTCOM imetangaza kuwa kundi la ndege aina ya B-52 lilikuwa limewasili Mashariki ya Kati siku ya Jumapili, lakini idadi kamili ya washambuliaji hao wa mabomu haikuwekwa wazi. Marekani imepeleka jumla ya ndege aina ya Boeing-52 6, kikosi cha ziada cha F-15E Strike Eagles na meli pamoja na ndege zingine kwa ajili ya mapambano huko katika Mashariki ya Kati. Hii ni kwa mujibu wa jarida la Air and Space Forces ambalo lilieleza hayo. Vyanzo vya gazeti hilo havikubainisha ni wapi washambuliaji hao waliohamishwa kutoka kituo cha jeshi cha wanahewa cha Minot huko Dakota Kaskazini wangewekwa. Hata hivyo, waliripoti kwamba ndege ya mizigo kutoka huko hivi majuzi ilitua Qatar katika kambi kubwa zaidi ya anga ya Marekani katika eneo hilo la Al Udeid. Wakati huu Marekani inahitaji kuona kwamba inapeleka silaha nzito zaidi kwa ajili ya mashambulizi dhidi ya wapiganaji hasa wa Hamas pamoja na Hezbollah, lakini kubwa ni kile kinachotajwa na Iran kwamba itafanya mashambulizi wakati wowote. Na hivyo ikiwa itafanya mashambulizi, ni namna gani Israel itaweza kujitetea? Ni kupitia makombora pamoja na ndege za kisasa zaidi wakati wa mapambano. Hapo awali Pentagon ilitangaza kwamba ilituma maangamizi, walipuaji na ndege za kivita katika Mashariki ya Kati. Vikosi hivi vinatazamiwa kuanza kuwasili katika eneo hilo katika miezi ijayo, huku kundi la wabebaji wa ndege linaloongozwa na shehena ya ndege za Marekani Abraham Lincoln zikijiandaa kuondoka. Hapo awali mwakilishi rasmi wa jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu IRGC, vitengo vya kijeshi vya wasomi wa Iran, Jenerali Ali Mohamed Naini alisema kwamba Teheran itatoa jibu la kuzidi ufahamu kwa Israel kwa shambulio la hivi karibuni katika ardhi ya Iran. Zaidi ya hayo, kiongozi mkuu wa Iran Ali Khamenei alitangaza kwamba Tel Aviv na Washington bila shaka zitakabiliwa na athari kwa hatua zao dhidi ya Iran na mapambano mengine. Wakati huu nchi zote zinaendelea kwa ajili ya kujipanga juu ya kulipiza kisasi. Lakini hebu tuifahamu kwa ufupi tu hii ndege ya Kimarekani ya B-52. Ndege hizi zimetumika kwa miongo kadhaa iliyopita. Boeing-52 ama B-52 wakati mwingine hufungwa nyuklia na mashambulio yake ya kawaida ni ya kimataifa. Ndege hizi huweza kuruka kutoka taifa moja kwenda taifa lingine, lakini wakati mwingine B-52 zinadaiwa kwamba ndio washambuliaji pekee wenye uwezo wa kupigana katika orodha ya ndege za Kimarekani. Ni ndege ambazo kwa namna moja ama nyingine huweza kupenya bila kuonekana katika rada, lakini ndege hizi kwa hatua nyingine zinatajwa kwamba zina uwezo wa kufanya mashambulizi makubwa sana ambayo yanaweza yakasababisha athari kubwa katika eneo la mashambulizi yake. Kwa sababu ya kiwango chake cha juu cha uwezo na kuweza kubeba mzigo mkubwa wa kilipuzi, safu ndefu, uvumilivu na uwezo wa kutumia silaha za nyuklia na za kawaida za usahihi, Boeing-52 inaendelea kuwa mchangiaji muhimu kwa mkakati wa usalama wa kitaifa wa Marekani, na hivyo wakati huu zinapelekwa nchini Israel kwa ajili tu ya kusaidizana na vifaa vingine vya kijeshi ama silaha zingine za kijeshi ambazo zitatumiwa na wanajeshi wa Israel wakisaidiwa na Marekani pamoja na Uingereza. Basi mtazamaji, tutaona ndege hizi zitawezaje kupenya katika anga la Iran wakati ambapo Iran inadai kufunga mfumo wa ulinzi wa kudungua makombora wa Zaobing. Tutaendelea kufahamu kupitia hapa hapa The World News. Kikubwa tu usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein, endelea kuwa nasi kupitia hapa hapa The World News.